Katika juhudi za kutafuta suluhu kufuatia maandamano yanayoendelezwa na upinzani nchini Kenya, viongozi wa kanisa Katoliki wamefanya mkutano na vinara wa Azimio jijini Nairobi. Wakiongozwa na Philip Anyolo, kiongozi wa kanisa Katoliki jimbo la Nairobi. Viongozi hao wamesema wameanzisha juhudi za kufanya mazungumzo ya pamoja kati ya serikali na viongozi wa chama cha upinzani cha Azimio ili kupata mwafaka wa kurejesha amani nchini. Na maaskofu hao wamewataka maafisa wa usalama kufuata sheria na kuwapa nafasi waandamanaji nafasi ya kuandamana kikatiba. Na aidha wamewataka wale wanaoandamana kudumisha amani wala sio kutumia fursa hii kusababisha uharibifu. Taarifa kamili ni hii.
Palm Sunday iwe ni peaceful na tuweze kufanya kazi zetu kwa amani, na huku tukiomba pia si tu polisi na washikadau wote wa security tuheshimu na tuweze kuwapa nafasi watu kutembea bila shida. Ni wazi katika sasa mazungumzo yameanza na tutaweza kuwashirikisha, lakini kwa wingi tungewaomba jamani, kama tulivyo wa Kenya tunajua inawezekana, kwa sababu tukianza kuvuruga zaidi, kuumiza zaidi, tutakuwa tunapotezeana muda.
It has been a very interactive conversation, and we are very happy and pleased with the role that the church is playing. We don't want to agree that the contents of this conversation now will remain among us, but we will be talking later.
Mungu Mwenyezi atubariki, abariki na nchi yetu, abariki viongozi wetu wote, ambapo ulipo na nilipo na wenzetu walipo, tuweze kuwa watu tunapohitaji Mungu anatusikiliza nia yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kukaa nasi daima na milele.
We don't want to agree that the contents of this conversation now will remain among us, but we will be talking later.
Mungu Mwenyezi atubariki, abariki na nchi yetu, abariki viongozi wetu wote, ambapo ulipo na nilipo na wenzetu walipo, tuweze kuwa watu tunapohitaji Mungu anatusikiliza nia yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kukaa nasi daima na milele.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.